Walee watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu. Walee watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu. Baraka ya watoto katika nafsi, juhudi ya mwanadamu ni baraka ya Mungu anayoitoa kwa wanadamu. Wazazi wajibu Kama wewe Mwokozi. Pendo lako wewe Mwokozi ni la ajabu. Japo ndugu marafiki wanitenge na wema wako Bwana, nitaimba sifa zako milele daima. Sijapata rafiki mwaminifu kama wewe Mwokozi. Pendo lako wewe Mwokozi ni la ajabu. Japo ndugu marafiki wanitenge na wema wako Bwana, nitaimba sifa zako milele daima. Asante Yesu, asante Baba kwa wema wako. Asante Yesu, asante Baba kunikomboa. Asante Yesu, asante Baba kwa wema wako. Asante Yesu, asante Baba kunikomboa.
Nitaimba sifa zako e Bwana, nitatangaza wema wako Mwokozi. Nitaimba sifa zako e Bwana, nitatangaza wema wako Mwokozi.
Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna aliyesahauliwa naye, hakuna, hakuna mkosaji asiyempenda, hakuna, hakuna. Nitaimba sifa zako e Bwana, nitatangaza wema wako Mwokozi. Nitaimba sifa zako e Bwana, nitatangaza wema wako Wala haki yako, wataka niwe tu mwaminifu, unitendee mambo makubwa. Kwako napata tumaini na amani tele. Kwako napata tumaini na amani tele. Wewe ni kimbilio langu, ngome yangu imara. Majaribu yanisongapo, hautaniacha Bwana. Unishike mkono wangu, univushe hatua zote. Wewe ni kimbilio langu, ngome yangu imara. Majaribu yanisongapo, hautaniacha Bwana. Unishike mkono wangu, univushe hatua zote. Atakapokuja mwana wake Adamu na utukufu, na kundi la malaika wote pamoja na Yesu, ndipo ataketi kiti cha utukufu, nayo mataifa watakusanyika mbele zake na kuhukumiwa. Atakapokuja mwana wake Adamu na utukufu, na kundi la malaika wote pamoja na Yesu, ndipo ataketi kiti cha utukufu, nayo mataifa watakusanyika mbele zake na kuhukumiwa. Naye atawabagua kama mchungaji anavyobagua makundi ya kondoo na mbuzi wasichangamane. Ataweka kondoo katika mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto, hukumu ya haki. Naye atawabagua kama mchungaji anavyobagua makundi ya kondoo na mbuzi wasichangamane. Ataweka kondoo katika mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto, hukumu ya haki. Kundi la kondoo hao tunaowasema ni watu wa Mungu waliokubali kumfuata Mungu wa mbinguni, na kundi la mbuzi hao tunaosema watu wa Shetani. Chagua kundi linalofaa, kundi la kondoo. Kundi la kondoo hao tunaowasema ni watu wa Mungu waliokubali kumfuata Mungu wa mbinguni, na kundi la mbuzi hao tunaosema watu wa Shetani. Chagua kundi linalofaa, kundi la kondoo. Naye atawabagua kama mchungaji anavyobagua makundi ya kondoo na mbuzi Hukumu ya haki. Yeye atawabagua kama mchungaji anavyobagua makundi ya kondoo na mbuzi wasichangamane. Ataweka kondoo katika mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto, hukumu ya haki. Yeye atawabagua kama mchungaji anavyobagua makundi ya kondoo na mbuzi wasichangamane. Ataweka kondoo